Shughulini kama kwamba si jukumu lake, hukumu yake ni nini? Bila shaka hukumu yake baba haswa na mama. Ikiwa baba pengine alifariki, lakini mama ana uwezo, lazima amsimamie kijana chake aelewe dini na dunia pia sikose, ingawa zaidi mambo ni dini, lakini na dunia pia sikose, kwa sababu asimlaumu kusema kwa dunia. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kila mmoja, kullukum rai, nyote ni watunga. Msichukulie watunga ni wale walioko kwenye serikali tu ama walimu tu. Kullukum rai, nyote ni watunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, tumefahamishwa hapa, tumeshiriwa kila mmoja, kila mmoja. Hii mukasamatul fardi bil jami, mukasamatul jami bil jami, yani kila mmoja, si kwamba mimi simo, pengine nitaulizwa mamangu ama ataulizwa ndugu yangu. Kila mmoja ataulizwa na kitunga chake. Kisha Mtume akaanza tafsiri, akaanza kufafanua. Imamu ni mtunga, ataulizwa kuhusu wale raia, na baba mume ni mtunga katika nyumba ya mke wake na ni mtunga kwa vijana zake. Mwalimu naye pia kiongozi pia ni imamu na adili, ikiwa ni imamu adili. Mwalimu pia ataulizwa na kila mwanafunzi, huyu ulimsomesha alikuwa haelewi vipi, mbona ulimdharau? Kwa nini mbona ulimpuuza? Kullukum, kullukum, kila mmoja, yani kila kijana. Kuna kijana mwingine ulikuwa humtia akilini, utakwenda kuulizwa, mbona yule kijana mwingine ulikuwa humtia akilini? Kwa sababu wazazi wake ni madhaifu. Ikiwa alikuwa hamtia akilini, ana adhabu yake. Alikuwa amemsomesha kijana, lakini ana adhabu imepitia kwa yule kijana. Haya ni baba na mama, ama ndugu wa kiume wakubwa, ama madada ambao kwamba ndio wafanya kazi siku hizi, ambao huangalia nyumba, ni sawa, wana jukumu lao pia, madamu hakuna mwingine mwenye kusimamia. Hawakuatia akilini vijana kuwafundisha dini, ama hawakuatia akilini kwa sababu ya wako busy, kama hayo tuone na hizo busy busy, kwa sababu huna ubizi wewe wa duniani kisha utaondoka. Lazima uwate nafasi yako ya dunia ya dini, na ambapo kwamba itamfanya itamjenga future ya yule kijana. Kwa hivyo baba atakwenda kuulizwa kijana kama kumsomesha, kumlazimisha kufanya ibada. Tumeambiwa na Mtume, muru auladakum bisala, waamrisheni nyinyi wazazi, nyinyi mawalii, vijana zenu kuswali. Na wanazuoni watuambia na kufunga pia. Hii ni kiasi. Wakifika miaka 7, ikiwa wameendelea mpaka miaka 10 bado mtu hawataki kuswali, wapigeni. Tumeeleza namna ya kuwapiga. Na uwezo ni wako wewe baba, uwezo ni wako wewe mama, uwezo ni wako wewe kaka mkubwa, uwezo ni wako wewe jirani ulioaminiwa, uwezo ni wako wewe mwalimu. Kila mmoja ana uwezo na Mola amempa nafasi ya kutumia ule uwezo wake, lakini asitumie nguvu pahala ambapo hapahitajiki nguvu. Katika fikhi kuna kitabu Siyad, yani kusoma namna ya kujitetea na majambazi. Kuna jambazi ataka kunipokonya mali yangu au ataka kunidhuru, nimeambiwa nitumie sauti tu ikiwezekana. Yaani naweza kupiga yowe, huyu mwizi atakimbia, sifai kutumia mkono. Yaani haya mambo hayaendi tu kiupuuzi. Sifai kutumia mkono, sifai kupiga ule, kwa sababu yeye hakunipiga. Sasa nikipiga yowe akikimbia yatosha. Haya, huyu yowe halimtoshi mpaka nitumie mkono, sifai kutumia bakora. Kitumia bakora nitakuwa na madhambi mimi. Mimi nimekuwa kudhuriwa na jambazi, lakini jambazi huyu yatosha kutumia mkono tu kumpiga kofi. Wewe ukataka kutumia bakora, maanake wewe ni mno wewe, una uamuzi wako utakao, utapata dhambi. Haya, naweza kutumia bakora ikatosha, mpige mkono tu, mpige ule mkono wake asipate kunidhuru. Mimi asinipunguze bunduki, siaitumie ile bunduki, mimi nimuue. Na madhambi nimeua na nitakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni mambo hayo yote somo katika dini, si serikali. Serikali wameiba, tena wameiba baadhi, wengine wakayaacha, ndio wamedanganyika. Lakini dini imeeleza in deep, yani ikiwa yatosha yowe, piga yowe. Mwanao hata kwenda kuswali, mwambie nenda kaswali, sauti. Akiwa atatosheka na sauti, wewe mbona mjeuri yao kijana, toka wewe. Haitoshi kikofi kiko au kibati, haitoshi bakora, tutaendelea kidogo kidogo, kila akiwa mkubwa tutabadilisha. Ikiwa pia haitoshi na hiyo, ambaye aswali huuawa, tabunduki pia yafaa tumie. Tumeruhusiwa na dini, tumeambiwa ikiwa mtu haswali ameata kipindi kimoja tu auawe.
Na wako. Sasa kijana chako umemwambia kwenda kuswali kwa sauti, hataki kusikiza, usimpe chakula, usimpe chakula na wala usidharau. Lakini ukimtuma dukani ukamtuma bigijii, kama hakwenda utamtia adabu. Lakini umemwambia kwenda kuswali, hataki kwenda kuswali, hata hayakuhusu ile siasa. Subhanallah, labda tutaelewa ule uhakika wa mambo vile yalivyo. Hivyo Mwenyezi Mungu atarabaishe inshallah, atufahamishe